Maneno ya mabarabara, si nilishawaambia zile barabara tulitengeneza? Barabara zingine niliomba Mheshimiwa Shinali, ametupea barabara zingine zinatengenezwa saa hii. Zile barabara ambazo sasa zinatengenezwa saa hizi ni za team ya CDF. Za fuel levy niliwatangazia ni gani zilitengenezwa. Nimewaambia barabara zile zingine za KeRRA ni gani tulipewa, na za county pia niliwaeleza. Shindu shandoli khutsa shipepepe mbana bifu. Shindu sha khulombanga ni shirubusi. Lakini bandi balomba shindu shenesho numwe kukhwenya khulira khu. Yaani unataka ukulie kitu ya watu na ufanye kazi mbaya, watu wabaki wakilia kwa sababu wewe uliweka kwa tumbo yako. Hiyo ni ungwana kweli? Mimi niliambia watoto wetu, mnipee kura na nitafanya kazi kwa roho safi bila ubaguzi. Na mahali nimefika, mkiona nimekosea mahali, mniambie, "Mheshimiwa, unonyinya abundu." Narekebisha. Mamu ndio kunonyinya abundu. Mimi nimejaribu vile naweza, kila kitu ikuwe straight. Lakini umepewa nafasi, murram iwekwe kwa barabara. Shichiranga nulera khu murram, nukhulera murram kulukushi nura khu barabara ni shi? Na wewe ni mtoto wetu. Hiyo ni ungwana kweli? Na nimesikia hiyo kikundi ya marafiki zangu wanasema ati MCA yaria. MCA yakhola shina? Yaria. Musimurebe khu bandu ba Eregi Girls. MCA yaria mpaka hii. Eregi Girls baikha barula khumusala, si ndio? Na yule mtu anataka kuharibu kitu ya watu wengi ili ajifaidishe yeye binafsi, kwa sababu anaamini mimi ni mpole. Sasa wewe unataka kuharibu upole yetu, tukue wabaya? Si tuendelee tu kuwa tu watu wazuri wote? Hey, sasa kama mtu anafanya kitu mzuri, obasia, mulembe muno, nyanze khuloli. Hey, mure mulabi bulayi sana. Hey, kama nyinyi makanisa mmeomba, tuko na amani. Sasa nani huyu anataka tu mpaka akuchokore aone ubaya ile uko nayo? Khali obasia umukhabeza makhuba ubula khunyola shikhusi. Sasa ukhaba shikhusi shia shina, obasia ali za mtakatifu za mulayi mwene. Na kama MCA ameamua anataka kukaa na watu wake vizuri, bila kukorofishana, bila kusukumana. Wewe unataka ufanye kitu mbaya mpaka utafute ile adui inakaa ndani yangu. Nataka wote tufanye kitu mzuri ya kuhakikisha area yetu inaenda mbele. Sawa sawa? Kuna zile kazi ambazo tulikuwa tunapeana kwa vijana juzi. Hizo kazi zimepeanwa kama niko mbali kidogo, sijakuwa hapa kwa karibu wiki mzima. Na wakaenda wakakaa, hizi kazi majina fulani ikatolewa, ingine ikawekwa. Bado sijaona hiyo list. Nimeingia jana jioni sana usiku. Na mimi naenda kuangalia hiyo list. Nikipata watoto wetu mimi nimegawa. Nimegawa, nimesema imala bandu banyolekho babaka. Bandu banyolekho babiri. Bandu banyolekho babiri, undi anyolekho mulala. Alafu nipate mtu mwingine amekuja amechukua hao watu wote amesukuma upande mmoja. Shakhabalie. Hiyo ni ungwana kweli? Na mimi nimesikia hiyo kitu ndio watu wengine wameenda kufanya. Kwa sababu mimi wakati nimepeana hizo nafasi za kazi, nilijua watu wote wa Idakho South ni wa maana. Na ule amejitokeza, alafu nimesikia kuna mtoto wetu hapa mmoja, sitaki kutaja yeye jina yake, hapa Idakho South. Mimi nimepea mtu kazi na nimepea huyo mtu kazi free, sijaitisha yeye chochote. Wewe unaenda kupigia hao watu simu wakupee 5,000 ndio wakae kwa kazi. Unapiga, unataka 5,000 upeleke wapi? Mimi wakati nimepeana, sijauliza huyo mtu chochote. Sasa huyu anakuja kuuliza shilingi 5,000, anauliza anataka namna gani? Mwambiane nyinyi ambao ni watoto wetu, hiyo tabia, kama mnataka tukue wangwana, wacheni kusumbua wananchi. Wacha wananchi, kama tumewatafutia kitu kidogo na imefika kwa fulani, lakha shitoshekho fulani, ukholishena unyoli. Noko? Iwe nonyoli, ikhabi yoyo. Undi olwashiri khunyola, khandi ikhabi ye niyitsi mukamba.